Mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu tu, kumbuka siku ya leo ni siku ingine tena, mpenzi mtazamaji, kwa sababu ya uimbaji na sababu ya mashairi. Siku ya leo tutakuwa tunapata tu shairi letu kutoka katika nyimbo za Kristo na ni nambari 107. Na kama ni mara yako tu ya kwanza unajiunga na media hii, kumbuka kusubscribe kwa YouTube channel tu kwa kuandika jina Dr. LJ Media kwa mengi zaidi, kwa mengi zaidi. Tunaangazia tu vipawa ambazo Mungu ameweza kutupea, vipawa ambavyo Mungu amepea watu, na tunaangalia vinatumika namna gani. Huenda siku moja utataka pia ukaweze kupata fursa ya kuimba, kufanya shairi, kuhubiri, kutumia mtandao huu. Utakuwa unakaribishwa tu, si hata utakuwa unakaribisha, umeshakaribishwa tu kwa kuweza kutuma tu ujumbe kwa nambari ya 0738281672 ukisema ya kwamba unataka kuimba, unataka kuhubiri, unataka kuchekesha. Na siku ya leo kumbuka tu ndani ya studio ni Omwana wa Enoch. Ukiniita Omwana wa Enoch hautakuwa umekosea. Mashabiki wetu tu, mashabiki ambao mnaendelea kutufuatilia tu, kumbuka rafiki yangu tu mzuri Kamwan, ukiwa pale maeneo ya Kakamega, Kamwan ni mwalimu na tuliweza kusoma na yeye na ni vizuri tu siku ya leo. Najua wewe pia utakuwa unaimba tu nami. We utakuwa unaimba lakini mimi sitakuwa ninaimba bali nitakuwa ninabadilisha tu style kwa kufanya shairi. Niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba unafurahia ukisikia jinsi Omwana wa Enoch. Unajua ukisikia mtu ambaye labda ulisoma naye, unamjua, umekawahi kaa na yeye, umeongea naye, akiongea katika mtandao huwa inafurahisha sana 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 sana. Hata Gilbert ukiwa pale Nairobi, kumbuka tu kuelimisha hata na wenzako pia, wao wanatufuatilia tu katika mtandao huu, na inakuwa ni vizuri sana kwa kuandika tu jina Dr. LJ Media, na kumbuka kusubscribe pia na kulike na kuandika comments zako pale kama unapongeza kipindi ama kama hakikufurahishi unaniandikia tu kwa sababu media hii tunataka tuweze kujua kama tunakufurahisha ama hatukufurahishi, tukaweza kurekebisha na tuwe tunafurahia tu sisi wote. Uruhusu tu nikaweza kufanya tu kwanza ombi, ndipo tukaweza kuendelea na mambo yetu. Mungu ni asante kwa kutujalia siku ya leo kuweza kufika ndani ya studio kwa sababu ya uimbaji. Naomba tu uwepo wako uendelee kutuongoza katika kipindi hiki. Kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Maneno ya leo inasema ya kwamba katika tu wimbo huu ambao nitakuwa na ufanya uwe tu shairi, sauti ni yake Bwana, kwenda nani tayari? Mavuno yanakawia, nani atayavuna? Kwa kudumu anaita, zawadi atatoa, nani atakayejibu, nipo Bwana nitume. Kama huwezi safari hata nchi za mbali, pana watu karibuni wasiomjua Yesu. Kama huwezi kusema jinsi ya malaika, waweza kutangaza upendo wa Mwokozi. Ingawa huwezi kuwa mkesha mlangoni, ukiwatolea watu nafasi ya uzima. Kwa sala na kwa sadaka watoa msaada, kama Haruni mwaminifu kuinua mikono. Roho za watu zikifa, Bwana akikuita, usiseme kwa uvivu, hakuna kazi kwangu. Kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, ukajibu mara moja, nipo Bwana nitume. Unakuta tu ya kwamba sauti ni yake Yesu, sauti ni yake Yesu, sauti, the voice of Jesus. Hiyo ni sauti ya Yesu ambayo inatuzungumzia tu mahala pale. Hiyo ilikuwa tu ni kwa maneno. Nitakuwa ninafanya tu shairi moja kwa moja.
Na itakuwa ni vizuri ukaweza tu kuandamana nami tu na inakuwa ni vizuri. Na kama ni mara yako tu ya kwanza unajiunga na mtandao huu na umepata tu nikiendelea, kumbuka kusubscribe katika YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media kwa mengi zaidi, na itakuwa tu ni vizuri sana. Sauti ni yake Bwana, kwenda nani tayari? Mavuno yanakawia, nani atayavuna? Kwa kudumu anaita, zawadi atatoa. Nani atakayejibu? Nipo Bwana, nitume. Kama huwezi safari, hata ni nchi za mbali, pana watu karibuni wasiomjua Yesu. Kama huwezi kusema jinsi ya malaika, waweza kutangaza upendo wa Mwokozi. Ingawa huwezi kuwa mkesha mlangoni, ukiwatolea watu nafasi ya uzima. Kwa sala na kwa sadaka watoa msaada, kama Haruni mwaminifu kuinua mikono. Roho za watu zikifa, Bwana akikuita, usiseme kwa uvivu, hakuna kazi kwangu. Kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, ukajibu mara moja, nipo Bwana nitume. Unapata ya kwamba shairi tu inaongelea sauti yake Bwana, na Yesu mwenyewe anauliza, ni swali anauliza, sauti ni yake Bwana, kwenda nani tayari? Nani atakayetumwa? Sauti ni yake Bwana, sauti si yangu, sauti ni yake Bwana. Kwenda nani tayari? Nani atakayeenda kufanya kazi hii? Kuna kazi mahali inatakana mtu aende kufanya. Ndipo tunapata tu stanza ya kwanza inatuambia kwamba sauti ni yake Bwana, kwenda nani tayari? Kwenda nani tayari? Mavuno yanakawia, nani atayavuna? Mavuno yanakawia, mavuno kukawia. Kuna mavuno tunafanya kuvuna, unavuna kitu ambacho kimekomaa. Na kwa wakati huu tunaona kitu ambacho kimekomaa katika mstari huu ambapo Yesu anataka kikaweza kuvunwa ni mioyo ya watu, mioyo ya watu, mioyo ya watu. Wakati watu wanatenda dhambi, wakati watu wanatenda uovu, tunakuta ya kwamba haimfurahishi Yesu, na ndipo anauliza nani ako tayari kuweza kufanya kazi hii ya kwenda kuokoa mioyo ya watu. Yesu anaona watu wakati wanapotea, anasikia uchungu sana, anauliza nitatuma nani akaweza kufanya nini? Akwenda kuokoa mioyo hii ambayo inatenda dhambi. Sijui wewe unatenda nini mpenzi, mpenzi tu uliye hapo nyumbani, unatazama tu maneno haya jinsi yameweza kunakiliwa tu katika njia nzuri sana. Ni maneno ambayo Yesu anasema mavuno yanakawia, nani atayavuna?
Nani atayevuna? Kwa kutumu anaita, zawadi atatoa. Mpenzi tu mzuri ambaye unasikiza maneno haya na unayatazama. Kwa kutumu anaita. Imagine Yesu anaita na anasema wakati atakutuma uende, zawadi ameshatoa. Kuna zawadi ambaye Yesu ameshatoa, atakuwa anaipeana tu kwa mtu ambaye atakuwa anaenda kufanya mavuno kwa kufanya kazi ya Yesu. Zawadi Yesu atakuwa anatoa. Zawadi, nani afurahii zawadi? Ayayayayay. Nani hafurahii zawadi? Zawadi, kila mtu anapenda zawadi. Na ukumbuke tu hii ni zawadi ya Yesu mwenyewe. Sijui zawadi ya Yesu ukipokea utakuwa namna gani, mpenzi mtazamaji. Zawadi ya Yesu, zawadi ya Yesu inaweza kuwa namna gani? Tumekuwa tukiona tu zawadi tofauti tofauti, lakini hii zawadi ya Yesu wakati unaenda kufanya kazi ya Yesu kuokoa mioyo za watu, Yesu anasema zawadi atakuwa anafanya nini? Anatoa. Zawadi atatoa. Nani atakaye jibu nipo Bwana nitume? Nani mtu hajajitokeza kwa kusema nipo Bwana nitume? Imagine Yesu amesimama pale anauliza nitume nani? Na wakati anakutuma atakuwa anakupea tu zawadi. Aha, ya, hii ni nzuri sana. Nani atakayejibu nipo Bwana nitume? Nani? Nani atakayejibu nipo Bwana nitume? Sijui ni wewe, sijui ni mimi, sijui unafanya nini ndio ukaweza kutumwa. Kama huwezi safari hata nchi za mbali, na kama unaona huwezi safari ya kwenda nchi za mbali, yaani Yesu anairahisisha haya maneno. Anasema ikiwa utaona huwezi safari hata nchi za mbali, kwenda kuhubiri nchi za mbali, kwenda kuongea maneno ya Mungu nchi za mbali, kuongea na watu wa Mungu nchi za mbali. Pana watu karibuni, pana watu tu mahali ambapo unaishi, pana watu tu mahali ambapo unafanya kazi, pana watu mahali ambapo unatembea tu ndani ya gari, mahali popote uliko tu. Yesu anasema ya kwamba kama huwezi safari hata nchi za mbali, pana watu karibuni wasiomjua Yesu. Maneno matamu sana. Pana watu ambao wako karibu na wewe wasiomjua Yesu. Uliza tu jirani yako kama anamjua Yesu. Na saa zingine usiulize tu, ujue jinsi ya kumuuliza, kwa sababu watu wengine hawapendi maneno ya Yesu. Unaweza chunguza tu na kuona mienendo yake, tabia zake, na utatambua kama huyu mtu hakika anampenda Yesu ama hampendi Yesu. Wanasema ya kwamba pana watu karibuni wasiomjua Yesu. Huenda watu wengine uko nao tu na hawamjui Yesu. Watu hao utafanya nini? Kama huwezi kusema jinsi ya malaika. Na hata Yesu pia anarudi kusema ya kwamba kama huwezi sema jinsi ya malaika, waweza kutangaza upendo wa Mwokozi. Unaweza tangaza tu upendo wa Mwokozi labda kwa kuimba tu, kwa kufanya mashairi. Unaona wengine anasema tu nitafanya shairi, hata labda uko pale unasema shairi haifanywi hivyo, lakini kwa sababu ni kazi ya Mungu hakuna kukosolewa. Kazi ya Mungu, ukiimbia Mungu, ukiamua kufanya shairi kwa staili yoyote tu, hiyo ni kazi ya Mungu, hakuna kukosolewa. Mtu akisema umeniimbia vibaya, hakuna hayo. Kwa Mungu hakuna kukosolewa. Kwa Mungu ukisema unaimba wimbo wa kumtukuza Mungu ni vizuri sana. Kama utakuwa unafanyia shairi na ni maneno ya kumtukuza Mungu, maneno ya Mungu ni vizuri sana. Hakuna kukosolewa. Waweza kutangaza upendo wa Mwokozi. Unaweza tu kutangaza upendo wa Mwokozi. Najua wewe huwezi kuwa kama malaika, lakini unaweza kutangaza upendo wa Mwokozi kwa watu ambao uko nao tu karibu. Labda unaweza tumia tu, nimekuambia kuna watu wengine hutawaambia moja kwa moja, utakosana nao. Labda unaweza tumia kuimba tu, Labda unaweza tumia, kama unaweza kuhubiri, unaweza pia tumia kuhubiri. Kama unaweza kutumia mashairi, kama mwana Enoch anatumia mashairi kufikia watu wengine pale, inakuwa tu ni vizuri. Unaweza tumia njia hiyo na Mungu atakuwa tu anakubariki kupitia njia hiyo. Pia kuna njia ingine tu labda iko, ingawa huwezi kuwa mkesha mlangoni, ingawa hutaweza kuwa mkesha mlangoni, ukiwatolea watu nafasi ya uzima. Labda utakuwa unaambia watu we utaponywa, we utakuwa hivi, we utafanya nini. Hapo maneno inatuambia unaweza fanya nini kwa sala na kwa sadaka. Ukiwa tu unafanya maombi kwa sala na kwa sadaka, kwa sala na kwa sadaka, watoa msaada. Kwa kutoa msaada unasaidia nani? Unaweza kusaidia mtu tu na utakuwa umetimiza haya maneno ambayo, kwa sababu mtu atasema ikiwa huyo mtu alinisaidia, atataka kujua sana kuhusu wewe. Na wakati mtu anapata nafasi ya kujua zaidi kuhusu wewe, utatumia nafasi hiyo kumuongelesha mambo ya Yesu. Unamwambia hakika hii vitu zote tulipewa na Mungu na tulipewa ili tukaweze kushirikiana na wenzetu, si za watu fulani tu, si zangu tu. Ndipo mtu kama huyu naye kama alikuwa na roho ngumu, utakuwa unakuta tu ya kwamba atakuwa pia anabadilisha mawazo yake na atakuwa anaanza kusaidia watu. Si lazima uende usaidie watu wakionekana ati wakati umesaidia useme nimesaidia huyu, nimesaidia huyu. Unaweza saidia tu mtu ambaye ako karibu na wewe na itakuwa tu ni vizuri kwa kufanya kazi ya Mungu. Watoa msaada. Unasikia, wakati unatoa msaada unafanya kazi ya Mungu. Kama Haruni mwaminifu kuinua mikono. Unasikia jinsi maneno yalivyo, ni maneno rahisi sana, ukiyafuatilia tu utakuwa unafanya kazi ya Mungu. Usiseme labda Yesu ako wapi, mimi sijatumwa. Hapana, wakati hata mimi nimekufikia na neno kama hili, uwezi ukajua ni kwa nini. Kutumia tu neno hili na maneno haya utakuwa unafanya kazi ya Mungu na itakuwa tu ni vizuri, na pia utakuwa unabarikiwa. Roho za watu zikifa, Bwana akikuita. Wakati Bwana anakuita na roho za watu zinakufa. Roho za watu zinakufa kwa njia gani? Roho za watu zinakufa. Roho za watu zinakufa wakati watu wanakosa kumjua Mungu, wakitenda maovu, wakiwa watu wenye kiburi, wenye kupenda mali zao, wenye kutenda maneno ambayo hayampendezi Mungu, wenye kutendea wenzao mambo mabaya. Kumbuka, wakati unatendea mwenzako mambo mabaya, hiyo ni roho ambayo imekufa. Roho ambayo imekufa tu ndio inaweza kuwasa maneno mabaya kuhusu mwenzake ama mwenzako, kwa sababu tunakumbuka tu ya kwamba Yesu na Mungu mwenyewe alisema, na tukaumbe mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wetu. Huwezi umba kitu kwa mfano yako na urudi tena uanze kukitendea maovu, hakiwezi kuwa kitu kizuri na haiwezi kuwa vizuri. Ndipo hata uliona wakati Adam waliweza kuanguka katika shambani, Mungu hakutaka kuangamiza, bali aliweza kuwasamehe. Ukisema kwa uvivu, hakuna kazi kwangu. Kuna watu wanasema hakuna kazi kwangu. Mtu akipotea shauri yake, hakika siku ya hukumu utahukumika. Utachukua mzigo ambaye ni ya mtu ule, kwa sababu hukumweleza, hukumsaidia, na utakundua ya kwamba utakuwa unaumia sana. Kwa furaha anza kazi ile aliyokupa. Ukiona mtu anatenda dhambi, mukanye, muonye, mwambie hakika hili unalofanya ni mbaya na Mungu hapendezi nalo. Wewe utakuwa umeanza kazi. Ukachipu mara moja, nipo Bwana nitume. Hakika watu wanaotumwa na Mungu, watu ambao wanatumwa na Yesu na wanaenda na Yesu mwenyewe alisema tu ya kwamba atakuwa anatoa zawadi na inakuwa tu ni vizuri. Niko na wingi wa furaha tu ya kwamba umeweza kufurahia kwa shairi, na hata vile nimeweza kufanya shairi pia, sitakoma tu hapo pale, nitakuwa tu pia nafanya wimbo.
Ni wimbo pia na shairi, na inakuwa tu ni vizuri. Tutakuwa tunamalizia tu kwa wimbo na itakuwa ni vizuri. Ni wimbo sasa. Saa ile nilianza tu na shairi na nimeweza kufafanua maneno haya. Niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba ukiwa pale nyumbani huku umejua kuimba labda chorus, na hii wimbo inaenda namna gani, nitakuwa naimba tu moja kwa moja, nawe pia ukaweze kunifuatilia tu kwa kuimba pia, na utakuwa unapendezwa tu na utakuwa unabarikiwa. Sauti ni yake Bwana, kwenda nani tayari? Mavuno yanakawia, nani atayavuna? Kwa kudumu anaita, zawadi atatoa. Nani atakayejibu? Nipo Bwana nitume. Kama huwezi safari, hata nchi za mbali, pana watu karibuni wasiomjua Yesu. Kama huwezi kusema jinsi ya malaika, waweza kutangaza upendo wa Mwokozi. Ingawa huwezi kuwa mkesha mlangoni, ukiwatolea watu nafasi ya uzima, kwa sala na kwa sadaka watoa msaada, kama Haruni mwaminifu kuinua mikono, roho za watu zikifa, Bwana akikuita, usiseme kwa uvivu, hakuna kazi kwangu. Kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, ukajibu mara moja, nipo Bwana nitume. Nipo Bwana nitume. Vizuri sana, wimbo mtamu, shairi tamu, maneno tamu. Hakika niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba kwa kupata wimbo huu na kupata maneno haya, niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba unaweza kubarikiwa jinsi nimeweza kutamka maneno haya, isiwe ya kuchalisha, bali uweze kusikiza neno na ujumbe ambao uko ndani yake. Tukizingatia ujumbe ambao uko ndani yake, tutakuwa tunabarikiwa tu, na kwa sababu ni sauti yake Bwana, itakuwa ni vizuri sana. Ninaendelea tu kuwakaribisha wale ambao wako na vipawa mbalimbali. Kuna watu wako na vipawa mbalimbali. Ninataka tu niwe ninapata kuongea nao. Nataka niweze tu kuongea na wewe pale.
Ukiwa nyumbani. Kumbuka tu kwa kutuma ujumbe, unataka kuimba, unataka kuhubiri, uelezee ni nini unataka kufanya. Ukiwa tu pale nyumbani utakuwa unapigiwa tu simu na uweze kufanya moja kwa moja ukiwa pale nyumbani, na hata kama unataka kufika ndani ya studio na ukaweza kufanya pia moja kwa moja, itakuwa ni vizuri, kwa sababu itakuwa tu ni kumtukuza Mungu, na tunataka tukaweza kutambua vipawa ambavyo watu wako navyo mbali mbali. Labda umekuwa tu ukienda kanisani hujaweza kupata fursa ya kuimba, labda hujawahi pata fursa ya kuhubiri, hujawahi pata fursa ya kushauri watu, na unasema ndani ya roho yako, mimi ninaweza shauri watu, mimi naweza shauri watu wa Mungu, mimi naweza hubiri, mimi ninaweza omba. Hata ukifika tu ndani ya studio ukaweza tu kufanya ombi peke yake, itakuwa ni vizuri sana kufanya tu maombi. Kama unataka kuombea nchi yetu, kama unataka kuombea wagonjwa, kama unataka kuombea wenye wanatembea kwa barabara, kama unataka kuombea wanafunzi, unataka kuombea wanandoa, unataka kuombea wazazi wako, watoto wako, uweze kufanya tu hivyo kwa kutuma ujumbe tu kwa nambari ya simu 0738281672. Utakuwa unapewa tu fursa hiyo na ukaweza kumtukuza Mungu kupitia njia hiyo, na utakuwa unagundua tu ya kwamba yote inakuwa tu ni vizuri kwa minajili ya kumsifu na kumtukuza Mungu. Kumbuka tu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, tuendelee kutembea nawe wakati una subscribe katika channel hii, hakika hutapoteza, utaendelea kupata mengi zaidi, na wewe pia utapata fursa pia ya kujiunga nasi kwa kufanya yale ambayo tunafanya yote kwa sababu ya minajili ya kumtukuza, kusifu na kumtukuza Mungu, inakuwa ni vizuri tu. Kwa sasa nitakuwa ninatamatisha tu kipindi hiki kwa siku ya leo kwa sababu ya wakati, na itakuwa ni vizuri tu. Hebu nikaweza kufanya ombi na itakuwa ni vizuri. Mungu, nasema ni asante kwa kuweza kunichalia na kuweza kuchalia pia huyu mtazamaji na msikilizaji ameweza kufurahia jinsi nimeweza kuendesha kipindi hiki cha uimbaji na mashairi, na kimeweza kuwa tu kipindi kitamu. Ni asante kwa sababu utamwezeshea naye pia kila ambacho anawaza kufanya, siku moja akapate amefanya, na akaweza kutumia fursa hiyo tu kuokoa mioyo ya watu wako, ambapo sauti yako inasema tu nani utakayemtuma. Mtu ambaye amesiweza tu kusikia maneno haya na ako pale nyumbani, Mungu ukaweza kumchalia akaweza kutenda jinsi maneno haya yameweza kumfikia, na itakuwa tu ni vizuri, na ukamkumbuke na kumbariki anapoendelea tu kufuatilia katika mtandao huu. Na Mungu pia kumbuka kubariki tu wote wanaoendelea kutufuatilia katika channel yetu tu, na uweze kupata baraka na kubarikiwa zaidi kutokana na mafunzo ambayo tunaleta katika mtandao huu. Na hata siku moja wakati utakuwa unarejea tu Bwana, ukaweze kutupata na ukaseme na sisi pia tuliweza kufanya kazi ambayo ulisema tukaweza kufanya. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Kumbuka mpenzi mtazamaji tu, nilisema tu nikianza na pato narudia tu nikimaliza kipindi hiki, ukiniita mwana wa Enoch, na kusii tu usisahau kutufuatilia tu kabisa. Usisahau kutufuatilia na kueleza pia mwenzako pia kutufuatilia tu kwa kuandika jina Dr. LJ Media katika YouTube channel na kusubscribe pia na kuandika maoni yako pale, inakuwa tu ni vizuri. Au tunasema pia una like. Unajua wengine labda wanashangaa maoni inaandikwaje. Ukilike tu itakuwa inakuwa ni vizuri sana. Hati wakati mwingine nasema tu Mungu akubariki na kubariki sana. Amen.